Po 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 po. Wagwan wadau, mkoaje lakini? How has been the week? Yeah, najua wengi wamekuwa pale kwa streets, lakini leo hii tuko hapa tuweze kuangalia yale ambayo yanaendelea kwenye yani hiyo sekta ya sports. And kama kawaida tunaanza kwa kuwashukuru by the way for the support ambayo mnaendelea kutupatia pale kwenye mitandao kote. Kama hujafanya hivyo, ingia pale TikTok tunapatikana, Facebook na hapa YouTube @JamviLaSpoti. Na tumefika episode 13 since tuanze hii maneno kila Friday. Manze, hiyo step tunasema ni asante sana. Na kwenda kwa jina Komanda wa Spoti, na vile unaona leo kwenye studio ama leo kwenye podcast tuko naye mwana Arsenali, na I hope episode 1 uliweza kumwona pale. Alikuwa hapo tulipokuwa tuna launch the Jamvi la Spoti podcast. Ni shabiki sugu ama shabiki ambaye anasema kwamba Arsenali habanduki. Hata kama tunasema season ni yenu msiworry. Yeah, anakwenda kwa jina Justin. Atakuwa anasema mengi tunapoendelea na show ya siku ya leo. Kaka Justin, jambo.
Naam. Safi kabisa.
You good?
I'm very fine.
Yeah.
Yeah.
Mambo yepi yanaendelea?
Mambo ni mengi ukiangalia humu nchini.
Yeah.
Maandamano yamekuwa kila wiki.
Umetokea?
Maandamano leo imebidi, baridi imekuwa mingi leo, imebidi tujifiche kwa nyumba bana. Baridi ya leo imeziwa labda wiki ijayo.
Yeah. Imekuwa too much.
Naam.
Na and of course by the way sijui kama umeangalia pale tetesi ama si tetesi tu, lakini wanasema kuwa on Wednesday kutakuwa na maandamano taifa zima.
Naam.
Sasa hii sio maandamano ya Gen Z.
Naam.
Hapana. Ndio Gen Z wanaweza wakakuwa wako hapo, lakini hii imepikwa na wanahabari wote.
Naam.
I hope uliona kenye kilifanyika kwa journalist mwenzetu pale.
Maandamano. Naam.
Yeah, aliweza kupigwa risasi kwa mguu for nothing.
Naam, niliona hiyo yote.
So on Wednesday, hapo ndio tunaelekea.
Naam.
This Wednesday, manze, kama wewe ni media practitioner, wewe ni journalist, wewe ni reporter, wewe ni student wa journalism, mass comm, that is it. Usikose on Wednesday. I hope unatokea.
Tutatokea hayo maandamano tuwakilishe wanahabari wenzetu kwa sababu hatuwezi kandamizwa hivi tukiona.
Lazima tutokee kwa sababu hawa ndio wanafaa wanatuletea hizi habari.
Naam. Naam.
Tutazipata wapi kama si wao?
Naam.
Basi kuna haki ambazo zinakiukwa kwamba ripota anapopigwa risasi na ni askari tu amekuja. Hatutaki kuongelea kwa sababu vifo vingi vilitokea on that day.
Naam.
Raia walipigwa risasi, umeangalia mwingine CBD amepigwa tu risasi na askari wanaenda mbio.
Naam.
Amekuja na gari amesimamisha pale, jamaa anajaribu kutoroka kidogo, hata si umuonee huruma kwa sababu ametoroka, uachane na yeye.
Wanampiga risasi kiholela tu.
Unampiga risasi. Kwa hivyo hayo ndio tutakuwa tunastopisha this week. Na naona pale kuna camping itakuwa pale Uhuru Park.
Kuna kambi ilikuwa ianze leo, lakini nimeona kuwa pia leo ni kwamba serikali wameweza kudhibiti maandamano.
Gen Z.
Ni kwamba hakukuwa na maandamano, watu hawakutokea vile.
Yeah.
Walikuwa wameweka barricades kwa milango yote ya huko Uhuru Park.
Yeah.
Naam.
But lazima tutokee bado hiyo.
Wednesday tutatokea kama kawa kama ibada hiyo.
Lazima. So guys, that is it. Ni updates kidogo kidogo uweze kujua yale ambayo yanaendelea kwenye taifa letu. Of course we are Kenyans na Kenya is our business. Lazima tuangalie yale ambayo yanaendelea. Now on to sports.
Naam.
Mwana Arsenali.
Naam.
Unasema kwamba last season iliteleza kidogo. Mambo yalikataa mwisho mwisho.
This season sasa unajua hii ndio ile time yetu. Kama wana Arsenal kila season unajua kwamba ni yetu. Kitu kibaya ni kwamba kule mwisho, yani kumalizia ndio kunakuwa kubaya.
Imekuwa kama season yetu msiworry, alafu ikifika mwisho inaponyoka tu hivyo.
Yeah, season yetu yeah, naam. Yeah, unajua uzuri wa Arsenal ni kwamba season nzima huwa tunakuwa na furaha. Lakini kule mwisho kidogo tu ndo tunakuwa na machungu hivyo alafu yanaisha.
Hiyo furaha unafaa kuimaintain.
Unafaa kuimaintain. Ukianza na hiyo pace, maliza nayo.
Naam, naam. Naam.
Juu usijilete aibu mwisho.
Hii aibu inadumu tu kwa muda kiasi. Sasa hii watu wamesahau. Najua sasa hii watu wamesahau kwamba Arsenal ilipoteza ligi.
Yeah.
Sasa hii season tena tunaanza na ile furaha. Sisi kama mashabiki wa United, Chelsea wanahuzunika kila weekend, kila weekend wamepigwa nini?
Chelsea timu kubwa, Chelsea timu kubwa bwana.
Timu kubwa wapi bana?
Usije ukaleta Chelsea hapa.
Acha tuone tunaanza tunaanza.
Pia kuna watu pale, najua tunafika hapo, lakini watu wa Man United kwa hii transfer window kidogo wameanza kuwa na mdomo, lakini tutaukata.
Naam. Wame Naam.
Kwa hivyo kabla tufike hapo, kuna michakato ambayo inaendelea hapa nchini ya secondary school games, na umeangalia pale juzi kwamba kulikuwa na match ya finali pale Nyanza Region ambayo ilisimamishwa because mashabiki Agoro Sare waliweza kujaa uwanjani na wakasitisha mechi ambayo haikuwa imekamilika ya nusu fainali.
Naam. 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 Naam.
Sijui kwako unaonaje sekta ya michezo wanafanya nini ama wanafaa wafanye nini angalau tusikuwe na mambo kama haya?
Naam. Nafikiri hapo ni usalama, ni kuzingatia usalama wa wachezaji kwa sababu ukiangalia ile mechi inakuwa na fans ambao wako na passions na timu zao.
Naam. Agoro Sare wako na mashabiki, watu walikuwa wamejaa wengi sana, wamesafiri toka pale Lake Region.
Naam. Naam.
Aso wafanye wadhibiti mashabiki ama wakataliwe wasije uwanjani. Unajua sisi tupenda soka, kwa hivyo lazima lazima tutatokea, tufike grao tu experience vijana wanacheza aje.
Kweli kabisa. Naam. Naam.
So umesema
Sasa hapo ni kuongezea tu usalama, hakikisha kwamba wachezaji na mashabiki kuna usalama ambapo wachezaji hawezi kupata nini majeruhi kutoka kwa mashabiki, kwa sababu unapata mashabiki kama ile ilikuwa uwanja gani ule?
Yeah. Ilikuwa Cardinal Otunga.
Mashabiki walikuwa wamejaa hadi karibu na pale wachezaji wanachezea.
Yes.
So inakuambia pia walikuwa kwa touchline.
Wako kwa touchline, hata linesman haoni kitu anafanya pale.
Naam, naam, naam. Nafikiri hiyo ndio vitu ambavyo vilichangia hiyo mechi kupelekwa Gusii Stadium.
Yes.
Naam, kwa sababu yani watu walikuwa wamejaa. So wakati mwingine waweze kuangalia stadium imekuwa kubwa, wasifanye tu yani, kwa sababu wachezaji wakizingirwa hivyo pia wanakosa ile raha hawapumui, hawapumui, hawapumui.
Hawapumui bwana. Anaona kama akikosea kidogo shabiki atamvuta nje ampige makofi kidogo.
Naam, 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 naam. Naam, kweli kabisa.
Yeah. So wale ambao ni wasimamizi wanafaa watekeleze mambo kama hayo, kusikue na mashabiki wanajaa uwanjani na mechi kusitishwa.
Naam.
Kuzungumzia uwanja wa Gusii Stadium. Ni mwaka huu mzima uwanja ule hujakuwa ukitumika kwa sababu wanaendelea kufanya ukarabati ili uwanja huu uweze kuwa na ile standardi za kufikia yani FIFA, uweze kuwa uwanja ambao unaweza ukachezewa game yoyote ile pale bila mashabiki kuingia kwenye uwanja au yani wafanyie ile tunaita drainage iweze kuwa safi.
Naam. FIFA. Naam. Naam.
Mvua inaponyesha maji yote yanateremka yanakwenda mahali ambapo yanafaa.
Naam.
Ukiangalia kuhusu uwanja ule, kulikuwa na nusu fainali zimepelekwa pale, siku moja mvua ikanyesha, ikabidi tena hizi fainali zitolewe pale ziende tena wapi?
Naam.
Cardinal, na zingine zikipelekwa shule ya upili ya Kisii.
Naam.
Sijui kwamba unaona wale ambao wanasimamia uwanja ule wamefanya kidogo ni kuzembea au ni nini, kwa sababu tayari sasa hivi tunamaliza mwaka na uwanja haujakamilika.
Hilo kwanza ni jambo la aibu kwa nini kwa serikali ya Kisii County, kwa sababu ukiangalia huu uwanja umekuwa ukifanyiwa renovation for almost one year, na kitu ikifanyiwa renovation unahitaji kuona kitu ambacho ni standard, matokeo yani yalikuwa bora.
Yes. Yeah.
So mi nilishangazwa hiyo baada ya mechi ya shule za upili kule vile uwanja, mvua ilinyesha uwanja tena ikakuwa ikaflood yani ukakuwa matope hapo.
Kakua matope bwana, kama shamba
So inaonekana kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika kule na pia pesa za mwananchi zimeenda hivyo.
imefanyika. Naam.
Na hiyo ni jambo ambalo limekuwa tatizo kwa nchi ya Kenya. Ukiangalia viwanja ambavyo vinatengenezwa, unapata kiwanja inaitwa Jaramogi International Stadium. Na standard ni za hata shule za upili zimeshinda bana.
Kumbe jina ni international lakini uwanja wenyewe ni shambani.
Lakini ziko naam, naam, naam. Nafikiri hapo ni uongozi tu uweze kujizatiti zaidi kuhakikisha kwamba Uwanja ni standard ya kulingana na nini na FIFA.
Naam.
Naam.
Nikidhani jambo hili limefanya kwamba wajua kwamba nationals za shule za upili zilikuwa zifanyike bado Nyanza, lakini haswa maeneo ya Kisii. Uwanja wa Gusii, Cardinal na Kisii School walikuwa watumie viwanja hivyo vitatu kuhost hizi nationals ambazo tunaingia pale. Lakini sasa hivi habari ambazo tumepata ni kwamba itabidi wamebadili waende pale Kisumu ili waweze kuhost michakato kama hii. Kwa hivyo hizo ndio shida zinatokea wakati hakuna mambo ambayo yanafanywa kwa uadilifu, ama wamepatiwa hela watengeneze uwanja, lakini inapita mwaka na bado hakuna kitu ambacho kimefanyika pale.
Naam. Naam. Naam, sana ni hivyo Kisii County wameweza kupoteza faida mbalimbali kwa wakaaji wa huko, kwa sababu wakati kuna mchezo kama hiyo pia wakaaji wanaweza kufaidika kwa namna moja ama ingine.
Wamepoteza. Naam, ni kweli wananufaika, lakini sasa hayo manufaa yatakwenda wapi?
Naam. Kisumu kule.
Lake Region. Kwa hivyo itakuwa mwezi ujao tutakuwa tunaenda pale Lake Region.
Naam.
Vile vile Kodero Bara waliweza kuibuka washindi wa Nyanza Region.
Washindi. Naam. Naam.
Natumai umeangalia vile coaches amesema pale kwamba hata hiyo Nationals lazima itabakia Nyanza Region.
Naam, Nyanza, yani acha watu represent tu au wenzetu wa kule Kodero.
Yes.
Naam.
Na naumwa sana kwa sababu timu yangu, by the way, Sameta Boys waliniangusha kidogo, but ndio mwanzo huo.
Ya Sameta Boys.
Natumai mwaka ujao mambo yatakuwa fresh pale.
Naam, kweli kabisa.
Ya, tukisonga mbele transfer news, najua kwamba wana Man United wamesubiria hizi sana ya kwa sababu wanasema pale kwamba Chelsea na Arsenal waendelee kucheza cheza, lakini tutakuja hapo kwa transfer news.
Naam.
Yepi yanajiri pale?
Kwa transfer news tukianza na hii timu ya Manchester United, wameanza kiburi mapema sana.
Naam.
Ukiangalia
Kwanza kwenye mitandao wamefoka kweli kweli.
naam.
Arnold Wakungu amesema kuwa pale Arsenali chuma chao kimotoni.
Yaani ile defense wanasema kitu ambacho inapita huko ni labda hewa tu ndio ipite ile defense ya United.
Yeah. Labda tu hewa.
Wameweza kumsajili kijana anaitwa Yoro, mchezaji mwenye umri wa miaka 18 kutoka Lille.
Naam.
Naam, na ni mchezaji ambayo wanasema ni world class.
Sijui pale una
Wanamsifu sana, labda tu wameweza kumlinganisha na Saliba.
yeah.
Wacha tuone tu atafanya nini.
Wamefurahia sana hao Man United, na ndio maana nasema kwamba usianze kupiga sifa mapema sana, wacha aje akapatiwe ile jezi pamoja na garambe, asakate ya kwanza ya pili, hapo ndio tutajua matokeo yatakuwa vipi.
Ukweli kabisa. Tuone matokeo. Naam.
Lakini kwako expectation, Yoro ataweza kusaidia timu ya Manchester?
Kwa vile ambavyo nimemwona, mchezaji mzuri, ako na potential.
Naam.
Labda tu tumuone experience ya Premier League, tuone kama ataweza kuibuka mshindi hapo.
Naam. Yes. Na wamemlipa mahali ambapo wamemtoa 50 million pounds.
Naam, 50, 63 million pounds haswa nimeona.
Yeah. So kuna zile additional kama yeah.
Add-ons. Na waliweza kumtoa kwa mikono ya Real Madrid.
Naam.
Naam, sasa hapo ndio kiburi kimejaa sana.
Hapo ndio wanasema kwamba hadi tunampiga Real Madrid.
Real Madrid. Naam.
But wacha afike. More than 50 million for me I think is a good player na anaweza akaleta a change to Manchester United.
Naam. Kweli.
Na vile vile tukimzungumzia Zirkzee, pia naye ameweza kutua pale Man United.
Naam. Yeah.
Kwamba wanasema wamemwangalia akicheza Euro, amekuwa mchezaji mzuri hadi angalia kila ambacho amekifanya mwisho wa Euros.
Naam.
Kwake yeye unamwonaje?
Zirkzee ni mchezaji mzuri sana, alikuwa Bologna na akaweza kuipeleka UEFA Champions League.
Naam. Yes.
Na mchezaji ambaye ako na tuseme ni link up player mzuri, atalink ile midfield na attacking ya Manchester United. So tumpe muda pia tuone, kwa sababu mara nyingi unapata mchezaji ametoka ligi ya Italia ambayo iko na kiwango cha chini kiasi, anakuja pia anaboronga.
Anakuja EPL.
So acha tu tumpe muda tuone pia Zirkzee, but ni mchezaji mzuri kutokana na highlights ambayo nimeweza kuona.
Naam. Yes.
Naam.
Na kuondoka kwake Mason Greenwood, kwako wewe unaonaje kwamba Man United wamemwachilia hata hajaruhusiwa kusakata garambe moja alipotoka pale Borussia Dortmund, alipokuwa ameenda mkopo, sasa hivi atakuwa anakwenda Marseille pale, na Marseille wametoa ada ya pauni 30.
Naam. Naam.
Zinamfaa kweli Mason Greenwood?
Greenwood sasa hapo tuseme kwamba ni siasa ambayo ilikuwa kule iko Uingereza mingi.
Naam.
Kwa sababu angekuja kule Uingereza, ungesikia pia mashabiki wameanza kumtusi sijui nini, matusi mabaya.
Yes.
So ni vyema tu aende kule Ufaransa aweze kucheza mchezo wake mzuri.
Naam.
Tuliangalia kiwango ambacho alikionyesha kule Uhispania, ni mchezaji mzuri.
Yes.
Hiyo 30 million pounds nafikiri kwa hapo miaka hapo mbele pia kiwango chake kitainuka pia na atakuwa mchezaji bora sana.
Lakini naona kwamba Marseille wamemsusia sana.
Wameangukia.
Wameangukia jackpot kwa sababu 30 million pounds for Mason Greenwood, na umeangalia ni kijana ambaye anajituma na miaka yake mchanga huyu, miaka 20 bado hata ubwabwa hujamtoka, kwa sababu atakapoenda pale lazima atalete matokeo mazuri.
Naam. Naam. Naam.
Amechezea pale Girona, umeangalia game ambaye amesakata pale safi sana, amesaidia timu hadi wakafika kiwango kizuri walipomaliza ligi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo 30 million pound for me naona pale wameweza kuangukia jackpot hawa Marseille.
Ukweli wameangukia jackpot, wameweza kupia United iliweka sell on clause, so tuseme kwa napo mbele kama wanaweza muuza United inaweza kuwa imepata pesa mingi hata kuzidi hiyo milioni 30.
Yeah, kwa kweli.
Naam.
Na vile vile kumuhusu Mbappe,
Mbappe pia ameweza kujiunga na Real Madrid.
sasa hivi ni mchezaji rasmi wa Real Madrid.
Wa Real Madrid. Naam.
Ataweza kuleta matunda kwa sababu Real Madrid wamemweka acheze 9.
Naam, kweli kabisa.
Vini atakuwa side moja, hiyo ingine sijui hiyo ingine pale.
Na Rodrigo hiyo ingine. Naam.
Sijui kwa wewe hakutakuwa na upinzani.
Hapo mi naona kutatokea upinzani mkubwa sana kwa sababu ukiangalia Mbappe amezoea kucheza hii nafasi ya huyu mchezaji huyu wa Brazil, huyu Vinicius Junior.
Rodri. Yes.
So nafikiri hapo kunaweza tokea ubabe, nani mkali nani hivi.
Naam.
Na naona mmoja wao lazima ataondoka kati ya Rodrigo na Vinicius.
Vini lazima kuna mwenye atajikata.
Mmoja wao lazima ataweza kuondoka. Na pia Mbappe off late sijaona mchezo wake, ukiangalia Euro amekuwa akicheza chini.
Naam.
Saa sijui akielekea kule Real Madrid, sijui kama ataendelea kuonyesha kiwango cha juu ama atatokea akuwe kama Hazard mwingine ambaye aliweza kuboronga kule.
Yes. Alienda pale Real Madrid yake yakaisha vile.
Naam. Naam, lakini acha tuone, mchezaji mzuri aliweza kuzinduliwa ilikuwa jana ama juzi.
Jana.
Naam, na akaweza kuchukua nini, kwani alifanya kama Ronaldo.
Yes.
Naam, acha tuone.
Vile vile ukiangalia sasa hivi tutakuwa tunarudi kwenye msimu mpya wa EPL na klabu sasa hivi wanajaribu kujiandaa kuhakikisha kwamba hata zile jezi ambazo watakuwa wanavalia ni mpya kabisa, na ambayo inanipendeza sana timu ya Arsenali.
Naam. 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 Naam.
Nasema timu pendwa.
Timu namba 1, timu nambari 1.
Yes, kuna hii jezi ambayo wameweza kutoa pale, blackish na iko na colors zingine hapo, lakini ni jezi ambayo inapendeza sana.
Naam. Rangi, naam. Kweli kabisa.
Sijui kwako unaonaje, jezi nzuri ama namna gani?
Hiyo jezi ni zawadi kwa watu wa Afrika. Ukiangalia iko na rangi mbalimbali.
Yes.
Kama bendera ya Kenya nafikiri iko kwa ile jezi iko, na pia bendera ya South Sudan na bendera ya Malawi.
Yeah.
Ukiangalia iko na rangi nyeusi, rangi nyeupe.
Kwanza ni kama wamewakilisha taifa la Kenya, kuna kijani, kuna nyekundu, nyeupe na nyeusi.
Naam. Naam. Na ukweli kabisa. So nakwambia ukiangalia hiyo jazi, ukiangalia na bendera ya Malawi, South Sudan na pia Kenya, inakwambia ni kwamba hiyo ni zawadi kwa Wanaafrika.
Yeah. Yeah, Kenya. Naam.
So hiyo jazi ni ya kupendeza sana, watu waende wazinunue. Hata kama si wewe si fan wa Arsenal, bado wewe ni Mkenya, unaweza nunua jazi ya Arsenal.
Yeah. Hata mi nashika moja.
Naam.
Sijui kwa kama wewe mwana Arsenali utashika ama vipi?
Hiyo ndashika hiyo, ndo nangojea tu ikifika tu Kenya hivi hiyo naishuka tu.
Yes.
Kweli.
Yeah, that is it. Sijui tukimalizia wazo lako kuhusu klabu ambao wameweza kubeba mataji msimu huu tunapomalizia Euro pamoja na Copa America.
Naam. Naam.
Unamzungumzia vipi ninapoangalia hapa Rafa?
Naam, tukizungumzia haya mataji mawili ya Euro na Copa America, mwana Argentina anaendelea kufanya vizuri na Messi, na ni timu ambazo I think zinaendelea kujikaza zaidi.
Yes. Yeah.
Timu ya Hispania inacheza mchezo mzuri sana, na pia watu waweze kuiangalia sana hii Hispania kwenye World Cup 2026.
Yes.
Wanaweza tesa sana. Ukiangalia wachezaji ni wachanga na wameweza kushinda hii Euro ambayo itawamotivate next, na wanaendelea kupata tajriba zaidi. So ukifika 2026 nafikiri pia World Cup watatesa. Na Argentina pia wao wanaendelea kuonyesha mchezo mzuri. Messi ame achieve kila kitu sasa.
Saizi hakuna kitu ambacho anakosa.
Wako sawa na I think sasa wao wako on their peak, wanaendelea wao watateremka sababu wale ni wazee wameendelea kula miaka Wanaendelea kuteremka lakini ni wazuri sana.
Naam. Nikiangalia kwenye rafa kwamba mwana Manchester United kama kawaida anaitwa Owen Steins anasema kwamba hiyo jazi ya mwana Arsenali ni nzuri, lakini sasa shida ni kwamba hakuna kitu watabeba.
Hapo sisemi kitu mimi, acha tu tuone.
Semi kitu.
Naam.
Ya, anaitwa Triza pia naye anasema jezi hiyo ya mwana Arsenali ni nzuri sana. Vile vile anaitwa Wangeshi Mshoki anasema hiyo jezi ni smart sana. Lazima atashika moja.
Wacha tu tuone. Na pia sijui kwa nini hamjazungumzia jezi ya Chelsea ya home. Lakini acha tu, hiyo ni siku nyingine hiyo.
Leo tulikuwa kwa mwana Arsenal.
Haya.
So guys, that is it. Sijui wazo lako ni lipi kuhusu transfer news. Mengine tutakuwa tunayachapisha kwenye mitandao yetu pale uweze kufuatilia. Vile vile transfer news zote na vile mambo yatakuwa yanaendelea hadi ligi itakapokuwa inaanza pale tarehe 16 ya mwezi ambao unakuja wa Agosti. Tufuatilie mitandaoni kote, TikTok, Instagram, hata Facebook, Jamvi la Spoti.
La Sport.
Na haya makala kama umeyapenda, kawaida tunasema unamtumia naye mwenzako aweze kuyaangalia vile mambo yalivyo. Leo hii tumekuwa na mwana Arsenali Justo kwenye mitandao anakupateje?
Mimi kwenye mtandao Facebook ni Justin Job, kila mahali I think Justin Job.
Yeah.
TikTok Justin, na pia mtandao yote ya Jamvi la Spoti to follow huko, share. Naam.
Ya, ndio hivyo, mkuwe na wikendi njema watu wangu. Mungu awe nanyi hadi tutakapoonana Juma ijayo. Niite komanda wa spoti Kiondi Stanley.
Nami ni Justin Job.